Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Wengi wanakuambia chakale ya kiozi na awali siku zote itabaki kuwa awali, alafu kizuri of course huwa kinajitenga basi na kitu chochote kibaya, hata kama utaona ni kibaya, lakini tutaona kuna utofauti fulani. Ndio kitu kizima ambacho kimeweza kumtokea Rashidi ama Chidi Mapenzi, mfanyabiashara maarufu kutokea hapa TZ anayejulikana na alishawahi basi kuwa katika ndoa na star kutokea katika kiwanda cha Bongo Movie. Chidi Mapenzi amefanya nini? Hii hapo ni Public Media. Stick around tu na sisi Public Media, usisahau tu kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Queen of social media Ray Kavishe, tayari nipo hapa na mchongo mzima kutokea kule katika kiwanda cha Bongo Movie, lakini pia kutokea kule katika wafanyabiashara maarufu. Kama ambavyo tunavyojua basi Chidi Mapenzi ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao wana jina kubwa kwa hapa Tanzania, na basi ni mtu ambaye anajihusisha na masuala mazima ya kudesign, lakini pia ni style, naweza kusema stylish kutokea Tanzania, na ana duka lake ambalo liko pale Kinondoni, Dar es Salaam, linalojulikana kama Mapenzi Classic Shop. Tunajua basi miaka iliyopita kama miaka miwili iliyopita basi aliweza kuingia katika pingu za maisha na star kutokea katika kiwanda cha Bongo Movie. Hapa namzungumzia Shamsa Ford ambaye basi walikuwa katika penzi zito, hatimaye ikawa ndoa ambayo hakuna aliyeamini basi itaweza kuvunjika. Lakini mwaka jana ndoa hiyo hapo basi tulipata kuona tume break up, na tulithibitishiwa hilo na Shamsa Ford mwenyewe kupitia kurasa zake za Instagram. Alituthibitishia hilo kwamba tayari hayupo tena katika mahusiano, mambo ya kuumizwa na vitu vingine kama hivyo. Unaambia kwamba Chidi amerudi na kumlilia Shamsa, amemlilia na imekaa vipi mpaka mwanaume kulia? Basi kupitia ukurasa wake wa Instagram Chidi Mapenzi aliweza kuposti picha ya mrembo huyo kutokea katika kiwanda cha Bongo Movie. Hapa namzungumzia Shamsa Ford, ambapo mara baada ya kuposti picha ya Shamsa Ford aliambatanisha na ujumbe ambao basi hata mastaa wengi walimuunga mkono kwa kumfariji, kwa kuamini kwamba kuna siku watarejeana, lakini kwa kumlilia Shamsa basi aweze kumsamehe Chidi Mapenzi. Hatujui kuna nini chini ya kapeti, hawakutuweka bayana ni nani ambaye alikuwa na makosa kwa mwenzake, lakini kwa ujumbe ambao ametuletea Chidi Mapenzi inaonekana kabisa yeye ndiye aliyemkosea Shamsa Ford, na kwa sasa hivi ameona umuhimu wake na pengo lake basi katika maisha yake, ambapo tunajua walijenga maisha huyu huku akiwa na Mapenzi Classic Shop, lakini huyu huku akiwa na dira ama madira pambe wakaunganisha familia yenye utafutaji wakiwa wanamlea mtoto, japokuwa mtoto sio wa Chidi Mapenzi, alikuwa ni wa mtoto ni wa Shamsa anajulikana kwa jina la Terry na vitu vingi ambavyo basi waliweza kuvifanya. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram ameweza kuposti picha ya mrembo huyo ama mlimbwende huyo Shamsa Ford, kisha akaandika hivi, mimi na nukuu caption ambayo ameandika mtu mzima Chidi Mapenzi. Ameandika hivi: sitokuwa kwanza kulia kwenye mapenzi, nakumbuka Shamsa, nashindwa kujizuia, vyote ulivyokuwa unanikataza kwa faida yangu mwenyewe ndo sasa hivi naviona. Popote ulipo naomba ujue na kukumbuka sana mama, sina mtu wa kunipa moyo, sina rafiki kama wewe, wewe ndo msiri wangu na kukumbuka mama, familia ni kila kitu. Da, akaweka emoji za kulia. Of course ni ujumbe ambao unaumiza. Mimi acha niurudie kwa ambao hujauelewa ili uweze kuuelewa kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Sitokuwa wa kwanza kulia kwenye mapenzi, nakumbuka Shamsa, nashindwa kujizuia. Vyote ulivyokuwa unanikataza kwa faida yangu mwenyewe ndo sasa hivi naviona. Popote ulipo naomba ujue na kukumbuka sana mama, sina mtu wa kunipa moyo, sina rafiki kama wewe, wewe ndio msiri wangu. Na kukumbuka mama, familia ni kila kitu. Of course katika ujumbe huo kama utakuwa umeuelewa, basi kuna vitu ambavyo vinaonekana ndo vilikuwa sababu ya wao kuweza kuachana. Labda Shamsa alikuwa akimkataza Chidi lakini hakusikia, ila sasa hivi kuna kitu kitakuwa kimemtokea, basi nakumbuka kitu ambacho Shamsa alikuwa akimzuia na anamkumbuka na analia, kwa mujibu wa maelezo yake ambayo ametuthibitishia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Shamsa tunajua alikuwa katika mapenzi na mtu mzima Nay wa Mitego. Mara baada ya kutengana na Nay wa Mitego ndipo akaingia Chidi Mapenzi, lakini walifanikiwa kwa kweli kufunga ndoa iliyofana tu vizuri, lakini haikudumu kama ambavyo wengi waliamini. Basi kupitia ujumbe huo wamekuja basi baadhi ya mastaa akiwemo Mbea kutokea katika mji huo wa Instagram, namzungumzia Juma Lokole, ambapo ameandika hivi: namba zake unazo au nikutumie? Kama kuna corona ujue ni zaidi ya mapenzi. Ohoe Shamsa Ford ndugu yangu, huyu kaka akifa tunakushika wewe, msamehe. Lakini Aunty Ezekiel alikuja na kuweka tu, akaandika tu da, kisha akaweka emoji za kulia. Lakini Ben Pol amekuja na kuweza kumpa moyo na kutoa ujumbe ambao basi ni mzuri, akaandika tu real men cry, mambo yanakuwa sawa partner. Lakini Official Shilole ambaye ni dada wa wengi amekuja yeye akasema kwamba da, kaka yangu naumia jamani, Shamsa Ford naomba msamehe kaka yangu anaumia, amekosa, amejitia, amejutia jamani da. Lakini Katarina Karato kuwa mbali na yeye akasema kwamba da, nimesikia maumivu kama nimepata choo kigumu. Vido Vidoxi naye ameweka tu emoji ya kushangaa. Lakini Petimani wa kuacha amesema tu Mungu akupe nguvu mwanangu. Of course wametiririka watu wengi, lakini afisa mhamasishaji wa klabu ya Da Young Africans Antonio Nugaz amekuja na kusema kwamba ujumbe sahihi kwa wakati sahihi, Allah akupe subra mwanangu Chidi Mapenzi. Of course watu wametiririka kwa kweli, masuperstars, lakini pia ambao sio masuperstars wote wamekuja na kutiririka na kulia na kumsapoti na wakiamini kwamba amejutia na amelijua kosa lake, basi hana budi kuweza kusamehewa, na basi endapo tu ataweza kufuatilia posti hii na comment, basi tunaamini kwamba Shamsa Ford mwenyewe anaweza kabadilika ama kabadilisha mawazo yake na kila kitu kikaenda sawa, wakarejesha ndoa yao na mambo yote yakaenda sawa kabisa. Shamsa Ford amejibu nini? Basi mimi nikwambie tu endelea tu kuwa karibu na sisi na utapata kujua kwamba Shamsa Ford ameweza kujibu nini ama ujumbe huo una matunda gani. Unaweza ukazaa chochote, mimi na wewe hakuna anayejua. Cha msingi na cha muhimu, endelea kukaa karibu na sisi. Lakini mwingine huyu hapa ambaye Sostani anaitwa Grace Sakari anasema kwamba da pole, ila ukute alipokashikiliwa na aliye naye alikuwa na shida ya mke, basi imekula kwako, na hivyo ndo watu na mtu aliye naye ataona kumbe ana kitu cha thamani, na kuhakikisha hizi posti zako zitakiwi zimezidi kumuimarishia Shamsa penzi huko aliko. Mwingine huyo hapa anasema wanaume wachache sana wanaweza sema haya maneno, na waomba mpatane mrudishe familia. Lakini mwingine anasema kwamba wanaume kama huyu kaka hakuna. Shamsa msamehe huyu kaka tena, ukirudi usijaribu hata siku moja kukumbushia makosa yake. Yaani huyu kasamehewa mpaka na Mungu. Mimi pia nilikuwa napenda kuwaona pamoja. Rudi mami, hakuna nyumba yenye furaha toka muungane, futa yote, heshima ya mwanamke mume, rudi kwako mpenzi. Lakini mwingine anasema imenigusa mpaka kioni, haijalishi mlifanyana nini, ila kwa maneno hayo bicha usiku inabidi utafakari, ila tu isije kuwa umeona biashara zimedoda China apendeki, unataka kumwingia dada wa watu umalize mtaji wake wa madera. Kila laheri penye mapenzi ya kweli riziki hazikosekani. Lakini mwingine huyo hapa anasema kwamba Chidi Chidi, achana na huyo atakuua kwa pressure, njoo Buza upate asiyekuwa na makuu huyo. Of course ni comment za wadau ambazo wameendelea kuzitoa. Mwingine anaitwa Clara Mchina anasema Chidi Mapenzi, huwezi kuwa mtoto kula siku, hiki ni kipindi chako cha kujenga familia nyumbani, sio pa kuharibu. Jaribu kwa wanawake unaokutana nao mtaani, mkeo mheshimu, muda wa ujana ni mdogo sana, muda wa uzee ni mrefu, maana unakuwa na taabu sana usipotengeneza sasa, mbele utajuta na mke wa ujana. Nikimalizia kwa comment ya Simon anasema wewe Chidi, kama kweli unampenda huyu mwanamke ungemfuata kimya kimya, Ukamwombe msamaha, sio kujianika hapa kwenye Instagram. Instagram sio washauri wa mapenzi. Wewe kama jina lako lilivyo litumie kikamilifu, kwa sababu wakati mnapatana enzi hizo huku mtongoza hapa Instagram na mlipoachana huku tuambia. Leo umeona ameshaanza kuchanua kwenye penzi jipya, anajitoa, unajitoa akili. Sisi wapenda movie hii tunaita drama. Mfuate aliko, mweleze hisia zako, atakuona mtu sana na atakuelewa. Anyway, ni funzo kwa wengine, lakini of course ndo kitu ambacho kimehappen leo kunako mji wa Instagram kwa Chidi Mapenzi kumlilia Shamsa Ford na kujutia kwa yote ambayo yametokea. Je, Shamsa Ford atajibu nini? Stick around na Public Media, Queen of Social Media, nitakusogezea jibu ama kitakachoendelea kunako kapo hiyo hapo ambayo tayari ilikwisha kuvunjika. Usisahau kusubscribe, dropisha comment yako, lakini pia like kama utakuwa umeipenda. Usisahau pia kushare na wana wengine. Till next time, bye bye.